Akizungumza baada ya wabunge kupigia hoja yake na kuungwa mkono na idadi kubwa ya wabunge, mbunge wa Bumula Jack Wamboka alionyesha furaha yake na kusema kuwa safari ya kumlambisha sakafu waziri wa kilimo Mithika Linturi imechukua mkondo mwingine.
Wale wabunge ambao wako na heshima, mimi nashukuru sana leo bunge la Kenya tumeweza kustamp authority yetu kama bunge kwamba indeed we are people's representatives. Na washukuru na niko na furaha sana pale hapa tumepita, ndio ilikuwa ngumu, ile imebaki tutanyorosha huyo mtu hata amini. Sasa wacha mungoje hapa bunge, wacha mungoje, tutanyorosha yeye. Mithika must go. Majority leader alikuwa anaongea motion ambayo speaker amepitisha. Speaker ni wakili wa tajriba kuu Kenya hii, anaelewa sheria. Kwani Kimani Ichung'wah rafiki yangu anaelewa sheria kuliko speaker?
Wamboka ambaye anahudumu kama mbunge wa Bumula kwa muhula wa kwanza kupitia chama cha DAP-K cha aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa katika muungano wa Azimio, akisema kuwa hoja yake kufika katika nafasi ya kupigiwa kura na wabunge ilimgharimu uwajibikaji, kujitolea kuona kwamba anapigania mkulima wa kiwango cha chini na kutetea haki za Mkenya wa kawaida.
My commitment to the farmer of this republic was clear and was a guiding path for me to reach where we've reached. Sasa nimeingia kwa historia. Mimi ni first term MP kuongoza kamati ya audit PIC. First term. Mimi sasa ni first term MP kuweka motion ya impeachment na imeenda through.
Jack Wanami Wamboka akishikilia kuwa licha ya makajero kutoka katika idara ya DCI kuwatia mbaroni maafisa wakuu wa hifadhi ya nafaka na mazao ya kitaifa siku ya Jumanne usiku baada ya hoja ya kumbandua waziri Linturi, mwenye kubeba msalaba wa mbolea ghushi ni waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Shika NCPB namna gani na mtu alikuwa na call shots ni Mithika Linturi. Hiyo ilikuwa tu kujaribu kuweka lukumba lukumba kidogo, mambo tusiweke vile natakana. Linturi must go. Huyo ndio mtu aliinstigate hii vitu.
Unaweza piga simu kwa waziri kumuuliza swali fulani ama kumwambia jambo fulani. Kupata waziri ni ngumu, hata heri kupata Yesu.
Wabunge wa mkoa wa Magharibi haswa wale wa kutoka katika chama cha DAP-K akiwemo Dickson Maungu wa Luanda, Kakai Bisau wa Kiminini wakimpongeza mbunge Jack Wamboka kwa kuwasilisha hoja ya kutetea haki za wakulima nchini na haki za Mkenya wa hadhi ya chini katika bunge la kitaifa.
Kwa hivyo mswada ambapo ulikuja tuliunga mkono kwa sababu ulikuwa ni mswada ambao ulikuwa unaenda kumtetea mwananchi wa kawaida. Mswada ambao ulikuwa unaenda kupatiana heshima kwa mama na baba ambaye ni wakulima wa kawaida. Kwa hivyo leo hii mimi na furaha kwa sababu Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ndiye waziri katika Wizara ya Kilimo amepelekwa nyumbani. He must carry responsibility kwa sababu kuuzia watu mbolea ghushi ama mbolea ambayo si mbolea ni mawe na mambo mengine haikuwa vizuri.
Mswada huu tumeunga mkono, ukiona kwa wingi wetu tumetoka kwa wingi tukaunga mswada huu mkono. Kwa hivyo tuko hapa kama sauti ya wakulima na tumesema hivi, umeona mswada huo umepigwa na watu kutoka pande zote za kisiasa. Kumekuwemo na Wakenya Kwanza na wale wa Azimio, na ni kwa sababu tunajaribu kuhakikisha kwamba mkulima yeyote, na si wa mahindi tu, si wa kahawa tu, lakini hata yule mkulima wa miraa kule anakotoka waziri Linturi anataka mbolea ya kisawasawa.
Wabunge hao wakiwahakikishia wakazi wa Magharibi hasa wakulima kwamba watatembea sako kwa bako na hoja ya Wamboka kuhakikisha kwamba haki na maslahi yao imetetewa vilivyo, wakiitaka serikali kuu chini ya Rais William Ruto kuwafidia wakulima walioathirika kutokana na mbolea feki.
Sisi pia wakulima wetu msiwe na wasiwasi, sisi tukiwa wabunge wenu tutazidi kusukuma, na pia tunaomba rais asikize, aone kwamba kazi yake pia kuwa rais ni lazima hawe na watu wale watafanya kazi kwa njia bora, na ndio maana bunge limesema hapa kumekuwa na hiyo shida ya ufisadi kutuletea ile fertilizer gushi, lakini kupitia hapa naona ukiona ile mood kwenye bunge, watu wanataka mabadiliko, wanataka watu wachapa kazi, na hiyo ndio pia itamsaidia rais kwa ile mpango yake ya food secure nation.
Kenya ni agricultural economy, na kitu ambacho kinamguza mkulima Mount Kenya, mkulima wa Rift Valley, mkulima wa Pwani na mkulima wa Western ni mambo ya uchumi na mambo ya ukulima. So leo kumekuwa na mswada ambao haukuwa unaegemea mambo ya Kenya Kwanza wala sio Azimio, lakini mkulima ambaye ni mkulima halisi. Na nashukuru pia Mheshimiwa Ruto mara hii hakuingilia hii mambo.
Amesema kwamba Mheshimiwa Linturi abebe msalaba wake mwenyewe.
Aidha, Kakai Bisau na Dickson Maungu wakipendekeza kwamba mmoja wa wabunge wa chama cha DAP-K aweze kupewa nafasi katika kamati maalum itakayobuniwa kumchunguza waziri wa kilimo Mithika Linturi kutokana na madai ya mbolea ghushi nchini.
Tungependa tuwakilishwe pale tukiwa kama chama cha mbolea, yani DAP. Tungependa kuhakikisha kwamba tuko pale. Najua ni nafasi ya mkubwa wa wachache bungeni Mheshimiwa Wandayi kuchagua wale upande wa Azimio, lakini ni tumaini letu kwamba atahakikisha kwamba kuna mwana DAP pale kuweza kuhakikisha kwamba pia pale tumehusishwa.
So mimi na furaha na nashukuru Mheshimiwa ambao kwa kuleta huo mswada, na pia wabunge wameweza kutua wengi sana, wabunge 100, 149. That is quite a number. So we are happy that Linturi has gone home and we hivi saa 8 narejea katika mambo ya select committee kuona wale wachache ambao wanaenda kuangalia hayo mambo kwa undani zaidi na
Pia vile vile niambie serikali, kwa haya yote yamefanyika, mwaka ujao lazima kutakuwa na njaa. Tumekuwa na El Nino, tumekuwa na mbolea ghushi. Kwa hivyo ni tuanze mapema, wanavyosema kwa kimombo preparedness, mitigation, ili mwaka ujao tusigongwe na njaa.
Emmanuel Kilo.